Ndugu waandishi wa habari, niliyokuwepo mbele yenu hapa naitwa Juma Ramadhani Chaurembo. Tumewaomba ndugu wanahabari mje kutusikiliza kilio chetu, kwa sababu kumetokea hapa tatizo la uvamizi kwenye eneo letu la kazi. Uvamizi wenyewe ulikuwa siku ya tarehe 9 usiku wa saa 5 kasoro. Kuna watu walikuja na bango kwenye eneo letu la kazi. Baada ya kuja na hilo bango, wakaanza kuchimbia jirani na ofisi yetu hilo bango la. Baadaye nikawa nimeenda kuliangalia hilo bango kwamba linahusiana na nini. Nikaona lile bango linahusu kwamba mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke anatuagiza kwamba watu ambao tunafanya shughuli za parking kwenye eneo hili kuanzia tarehe 9 hiyo saa 5:30 usiku mpaka kesho yake tarehe 10 saa 10 jioni tuwe tumeondoka kwenye hilo eneo. Kinyume cha hivyo, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yetu. Kimsingi hili eneo sisi tuna ni la familia ya marehemu Ramadhani Idi Chaurembo na ni plot namba 77 flat 3 Mtoni. Hivyo basi kutokana na hilo bango tukawa tumesubiria mpaka kesho yake tuone nini kitakachoendelea, lakini imefika kesho yake saa 11 jioni wakaja watu wa Yono Auction Mart. Baada ya kuja, kwa maelezo yao, wamekuja ofisini, wanasema wameagizwa na mkurugenzi waje kuondoa vitu vyote vilivyokuwepo kwenye eneo hilo bila kuwa na taarifa yoyote au na nyaraka yoyote ya kimahakama kuhusiana na kutuhamisha kwenye eneo hilo. Hivyo basi hao mabaunsa wa Yono wakaanza kuagiza magari ya kuja kuvuta hizi mali zilizokuwepo hapa ikiwemo magari, makontena na matenki ya mafuta. Baada ya hilo zoezi kuanza, mimi nikawa nimempigia mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke kutaka kufahamu nini kinachoendelea kwenye eneo letu. Mkurugenzi akanijibu kwamba hilo zoezi yeye ana taarifa nalo, na mimi kama naona sijatendewa haki niende mahakamani. Hilo zoezi yeye anaendelea nalo na hakuna sababu ya yeye kunipa mimi taarifa yoyote. Alishaweka bango la masaa 12, hiyo inatosha, hana taarifa nyingine ya kutupa sisi. Hivyo basi akakata simu wale watu wa Yono baada ya kutaka kuwahoji kwamba msiendelee na zoezi bila kuwa na notes ya mahakama. Wakanikamata wakasema wewe unazuia zoezi, wakaniingiza kwenye kibajaji wakanipeleka polisi Kilwa Road. Kufika polisi Kilwa Road wakatoa maelezo yao kwa mpelelezi wa Kilwa Road, na mimi nikatoa maelezo yangu kwa mpelelezi polisi Kilwa Road. Wakasema hii kesi sio ya kipolisi, inatakiwa mwende mahakamani. Kwa hiyo sisi hatuna sababu ya kumshikilia huyu mzee, nyinyi rudini naye kwa sababu kuna vitu vyake mmemchukulia ikiwemo simu, mwende mkampe simu yake. Basi tukatoka polisi tukarudi huku site. Kurudi huku site tu nikakuta kweli lile zoezi la kuchukua magari nimewauliza mali za watu mnazipeleka wapi, na mimi ndio msimamizi. Wanaambia hizi mali sisi tunazipeleka kwa mkuu wa wilaya, wewe kama una jambo lolote wasiliana na mkurugenzi. Basi wakaendelea na zoezi lao mpaka hivi leo tunavyozungumza bado wapo na wanaendelea na zoezi bila na kuwa na notice yoyote ya kisheria, bila kuwa na notice yoyote ya kiutaratibu wa kisheria katika majumuisho ya zoezi zima wanalolifanya. Hawa ni wavamizi kama wavamizi wengine. Kwa sababu gani nasema wavamizi? Ili eneo kimsingi mzee alilimiliki toka mwaka 1977 Baada ya kulimiliki mwaka 1977 akapata taratibu za kiserikali, likawa limesajiliwa ardhi na utambulisho wa ardhi anao. Baada ya hapo kwenye miaka ya 2000 kulikuwa na tatizo la soil erosion. Baada ya ile soil erosion kutokea, sisi tukawa tumeenda iliyokuwa halmashauri ya jiji kipindi hicho kuwaomba waje kutuwekea takataka kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko wa ardhi. Lakini mwisho wa siku baada ya ile tatizo la mmomonyoko kuisha, watu wa halmashauri wakawa wanajimilikisha ili eneo kwa kulipima. Kimsingi wakalipima tena upya kuanzia miaka ya 2005, lakini hati imekuja kutoka mwaka 2025 ambayo hiyo sasa wanasema hilo eneo ni la kwao kimsingi. Kwa hiyo sisi wote ambao tuna umiliki kwenye hilo eneo tunatakiwa kuondoka, lakini kitaratibu bado ili eneo ni la kwetu. Tulishaeka caveat wizarani kwa sababu tuliwataja kabisa halmashauri ya manispaa ya Temeke wamejiingiza kwenye eneo letu, na wizara wakatuamuru kwamba zoezi zima lisimame mpaka kesi ya msingi itakapokuwa imeamuliwa. Kwa hiyo sasa yeye mkurugenzi hizi taarifa anazo. Tumemwandikia mara ya kwanza barua kwamba mkurugenzi, tunaona umetuvamia kwenye eneo letu ukajenga kiwanda cha biogas, hili eneo umelipataje? Mkurugenzi akashindwa kutujibu kwamba eneo hili amelipataje mpaka kujenga kiwanda. Mwisho wa siku akatujibu kwamba tunaona kwenye eneo lenu kuna kesi ya msingi, kwa hiyo nyinyi shughulikeni na wavamizi wenu, mwisho wa siku mtatuletea sisi kwa ajili ya utekelezaji. Tumekaa baadaye tena tukaona ile hali iko kimya, tukamuulizia mkurugenzi kama mazingira yanaendelea kuwa hivi, tunaomba basi mtupimie eneo letu, mfufue mipaka ya eneo letu ili tuweze kujua kwamba mipaka kimsingi ni ipi ya eneo letu. Mkurugenzi akamwagiza afisa ardhi nani, mpima wa ardhi alishughulikie swala hili, na mpima wa ardhi kweli alishughulikia. Kushughulikia kwake aliandika barua anakiri kwamba ploti namba 77 3 ipo na ina upimaji ndani yake, yani kuna viwanja vimepimwa ndani ya hiyo ploti namba 77 ambayo mmiliki wake ni Ramadhani Idi cha Urembo. Sasa yeye kama mpima wa manispaa akaandika barua kwenda kwa mpima wa mkoa kuomba ufafanuzi kwamba hili eneo la ploti namba 77 ipo, lakini tunaona kuna upimaji mwingine juu yake, naomba ufafanuzi juu ya umiliki wake. Lakini mpaka leo mpima wa mkoa hakutoa majibu. Mwisho wa siku ndo wanakuja wanatuvamia, wanasema hili eneo ni la kwao, kwa hiyo sisi tuondoke bila ya utaratibu, bila ya kujua haki yetu tunaipataje. Sasa kama halmashauri wao ndio wasimamizi wa kisheria, leo hii wao ndio wanakuwa wanavunja sheria. Sasa sisi kama wananchi kilio chetu tukipeleke wapi? Tunaomba sana serikali yetu, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan itusaidie katika hili ili tuweze kupata haki yetu katika eneo letu tulilovamiwa na halmashauri ya manispaa ya Temeke.